Kwa majina anaitwa William Shayo, ni mwenyekiti wa kamati ya mafunzo kanda ya Serengeti, na leo niko hapa kwa niaba ya katibu wa kanda ambaye na majukumu mengine huko mkoani Mara. Na leo ilikuwa ni siku maalum ya urejeshaji wa fomu wagombea wa nafasi mbalimbali za kanda ya Serengeti, na siku ya leo jumla ya wagombea 13 wamerejesha fomu zao, nafasi ya mwenyekiti kanda ikiwa na watu wagombea watatu, makamu mwenyekiti nafasi moja, mweka hazina nafasi tatu, watu watatu, baraza la wanawake Chadema BAWACHA, mwenyekiti wanaogombea nafasi ya mwenyekiti wamerudisha watu wawili, makamu mwenyekiti watu wawili, na baraza la wazee Chadema yani BAZECHA, nafasi ya mwenyekiti amerudisha fomu mtu mmoja. Tukija nafasi ya BAVICHA, wako wagombea waliorudisha fomu watu wawili. Kwa hiyo tunakuwa na jumla katika kituo hiki, tunakuwa na jumla ya watu 13 ambao wamerejesha fomu katika kituo hiki cha hapa Shinyanga mjini, kwa maana ya ofisi za kanda ya Serengeti. Kwenye nafasi ya mwenyekiti yuko mgombea Gimbi Doto Masaba ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa kanda yetu na amekaimu nafasi ya mwenyekiti muda mrefu, na kwa hiyo ameomba nafasi hiyo. Lakini pia tuna mgombea mwingine anaitwa James Kija Mahangi ambaye pia anaomba kuwania nafasi ya mwenyekiti kanda, na watatu ni ndugu Emmanuel Ruben Mtobi ambaye pia naye ameomba kuteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti kanda ya Serengeti. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti amerudisha mtu mmoja anayejulikana kwa jina la William Patroba Ademba. Zoezi hili la urudishaji wa fomu mwisho ni leo. Baada ya hapo itatangazwa rasmi siku ya uchaguzi ambayo itatangazwa na ngazi ya taifa, ambao ndio wenye dhamana sasa ya kusimamia uchaguzi ngazi ya kanda. Kimsingi wagombea wamekuja na wafuasi wao hapa wakiwasindikiza kuja kurejesha fomu na kuonyesha hisia zao kwamba wanaunga mkono, lakini ni mapema sana kusema, lakini tunasubiria sasa siku ya uchaguzi wenyewe itatupa picha halisi kwamba tunapata akina nani ambao wataongoza kanda yetu ya Serengeti kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.